Wa Kijerumani, wao Kichina na
Der Journalismus, hier heiße ich Hafiz wieder. Danke für eine gute Frage, die du mich gefragt hast. Asante for the best question ever that you have ever asked. Jibu is yes. Mimi mwenyewe ni mmoja kati ya watu wa ZOI. Nimefundishwa ZOI, nime grow up ZOI and then hii mafanikio mpaka sasa nafundisha nimepata hapa hapa ZOI vile vile. And then kimoja kilichokuwa kikubwa zaidi kuliko vyote, toka tumeanza kujikita kwenye studio umma kwamba tuna hiki na hiki na hiki na hii ni faida kwa jamii. Tumekuwa tumeleta vijana wingi sana. Ni reason kukwambia kwamba tumewaanza wadogo, wana grow up na ZOI and then kuna zaidi ya 100% tungezitoa kwamba vijana wetu baada ya kuhitimu ZOI wanakuwa wanaweza kuwa very much competent.
Tena ndio uzuri zaidi. Wote nitamuuliza mkurugenzi wa kusema kwamba la kuingia mikataba na Wizara ya Elimu kwamba kuomba za skuli ziwe zinafundishwa au mnachukua wanafunzi kwa siku za Ijumaa jioni, Jumamosi, Jumapili, mkawa na darasa maalum kwamba hata kama kwa kiwango fulani cha fedha si kama kwako kwamba sasa mmeingia mkataba na wizara kwa awamu hii ya 8 kwamba kwa kutaka kufanya vijana wote wa Zanzibar lazima lazima lazima, tunajua lazima lazima kifo, lakini kijana ambaye akifika form 2 ana lugha zaidi ya mbili, kwa maana ana lugha tatu ya Kiswahili na Kiingereza na Kiarabu, au ana zaidi ya hapo na Kifaransa na Kiingereza na Kiarabu. Yaani kwa sababu tunazungumzia utalii ni sehemu kubwa ya mategemeo kiuchumi Zanzibar.
Ndio.
Hili meliwazaji kuwa na kuitumia ZOI kama ZOI nje ya wao kule kuwa wanafundishwa, lakini ZOI kuwa kama center sasa ya Jumamosi na Jumarandaranda.
Ndio.
Hili limekaaje
Nadhani ni jambo zuri sana. Tunapenda sana iwe hivyo kwa sababu kikweli lugha zina fursa kubwa sana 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 sana, hususani kwa watu ambao kwa mitaani, wafanya biashara na kadhalika, kwa sababu impact yake ni kubwa sana. Umetuambia, nadhani pata vitu tujaribu kuangalia jinsi gani kuweza kulifanyia kazi, isipokuwa kwamba still kwamba hichi kitu kina umuhimu sana, kwa sababu lugha zina umuhimu mkubwa kuongeza pato la taifa, kupunguza wimbi la watu mitaani, kuwaleta watu pamoja na kadhalika.
kufanya kazi
Kwa hiyo nadhani wazo zuri, ni wazo zuri, kwa jinsi gani kuweza kulifanyia kazi.
sasa? Wewe ni